Sasa tunataka kuelekea katika kaunti ya Kericho ambapo Martin Kosgey anafuatilia taarifa kuhusiana na mradi ambao unastahili kuzinduliwa na baraza la magavana litakalowasaidia vijana. Hujambo Kosgey, mradi huu ni mradi upi?
Naam, asante sana Mashirima. Tuko katika chuo cha mafunzo cha Chebigen hapa katika kaunti ya Kericho, ambapo hii ni moja ya chuo ambayo inatoa mafunzo kwa wanafunzi wale ambao wamemaliza labda darasa la 8 au kidato cha 4, na hivyo basi wangependa hasa kupata mafunzo ili kuweza kujifunza kama jinsi ya kushona manguo, na ni sherehe ambayo tayari imeshanoa nanga katika chuo hiki. Kumbuka kutakuwa na wale wageni kutoka ile baraza ya magavana ambao watakuwa hapa leo. Ni baadhi ya wageni wengi ambao wanatarajiwa ili waweze kufika katika mkutano ili tuweze kupata mbivu na mbichi. Tunaungana naye waziri wa vijana ambaye ni Edna, atuambie kwa ufupi labda wageni wa siku ya leo hapa wanaotarajiwa ni nani, alafu hasa hafla hii ya leo hasa inalenga kina nani?
Asante sana. Leo tuko na wageni hapa wa Wezesha Jamii Youth Empowerment Skills, Youth Empowerment and Skill Training. Wamekuja hapa kuungana na County Government wa Kericho ili wapeane usaidizi kwa vijana wetu wa Kericho County. Wanapeana huduma za hair dressing and beauty therapy na wame set up lab ya kimataifa. Wanafunzi wetu wata benefit kwa training of their skills, alafu waende wajitegemee kwa employment. So hivyo ndio tunafanya siku ya leo.
Labda ni wanafunzi wangapi wanatarajiwa kufaidi katika mradi huu?
Mradi huu itafaidi wanafunzi wengi. Wa kwanza ni 40, tutaanza na 40, alafu wakishamaliza term yao tunachukua wengine 40. So hii itakuwa ya kila mwaka. Kila mwaka tutakuwa tunachukua wanafunzi.
Labda tu tuambie jina, alafu tuambie sasa himizo kwa wazazi kutoka kaunti ya Kericho hasa ni nini? Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Charles Kirui, Chief of Staff wa County Government ya Kericho. Nawahimiza wazazi kwamba wapeleke watoto wao kwa Youth Polytechnics katika kaunti ya Kericho. Tuna Youth Polytechnics 14 na serikali kuu imepeana fedha za kuwezesha wanafunzi 5,000 kupata mafunzo katika vyuo hivi, lakini kwa sasa hatujafikia kiwango hicho na pesa ziko. So nawahimiza wazazi wote katika kaunti ya Kericho wahakikisha ya kwamba wanafunzi wao ambao wamemaliza primary schools ama secondary schools na wajapata ajira wapate kuelekeza wanafunzi wao kwa vyuo hivi ili kwamba wapate ujira wao wenyewe ili kwamba wapate kujiajiri na kupata fedha zao.
Labda tu wageni ambao watafika hapa siku ya leo ni kina nani?
Tutakuwa na His Excellency Governor wetu Professor Paul Kiprono Chepkwony, tutakuwa na CEO wa Council of Governors Jacqueline Mogeni, tutakuwa na wakurugenzi wa Godrej ambao ni watengenezaji wa nywele, na kutakuwa na Senator wa Nyamira pia atakuwa hapa na wageni wengi ambao watakuwa hapa.
Naam, asante sana. Ukiona hapa nyuma yangu hao ni baadhi ya wasichana ambao watakuwa wanafuzu siku ya leo. Ukiona ni kwamba wametengeneza nywele zao hasa kuhakikisha kwamba hii ni siku yao ambao watakuwa wanasherehekea pamoja na kupewa zile vifaa ambao watakuwa wanatumia. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwako studio. Mimi naitwa Martin Kosgey kutoka kaunti ya Kericho.